Dakika 90 zimekamilika. Kocha Tony, kwanza hongera kwa matokeo.
Nashukuru sana, asante sana kwa matokeo yaliyotokea. Tunashukuru Mungu na vile vile nashukuru waandaaji wa timu kwa ujumla pamoja na management ya ujumla tu. Tunashukuru sana wachezaji na washukuru sana kwa kazi walioifanya, kwa kujitoa kwa moyo kuweza kupambana kuitetea timu yao na ushindi wa leo.
Kocha Tony aka The Terminator, dakika hizi 90 ushindi mwembamba goli 1-0 na umekosa nafasi nyingi sana. Kitu gani utakwenda kufanyia kwenye mchezo unaofuata? Utaenda kufanyia sehemu gani maandalizi?
Ya marekebisho makubwa ni kufanya kwenye sehemu ya finishing. Tume create nafasi nyingi lakini kuziconvert kuwa goli ndio zimekuwa ni shida. Na haya yanatokana kwa sababu ya pressure, kila mchezaji kuonesha kwamba anacheza Clouds Ndondo Cup. Wachezaji ni wazuri lakini wana pressure kusikia kuna zawadi ya mfungaji bora na nini, basi wanakamia sana. Lakini for sure hilo ni kuwaelekeza kisaikolojia, kuwaweka vizuri, kuweza kutuliza mchezo tuweze kushinda. Kama tunavyoshinda mechi za kirafiki, shinda goli 3 na shinda goli 4, lakini leo ndio hivyo. Lakini wapinzani naye vile vile kwa sio masiara, unaona timu ile imebeba wanajeshi wako wengi kutoka Ihumwa kule. Kwa hiyo tumepambana nao vizuri.
Kwa kumalizia kabisa, unajiona ukifika mbali zaidi kwenye hii michuano?
Ya timu ya Gwasa na mwalimu anajiamini, tuna usajili mzuri, tumejiandaa kwa kweli mashindano hayo tangu tulivyoyasikia. Mwaka jana tulishiriki haya mashindano lakini tulikuwa na timu 4 kutoka hii kata. Kwa safari hii tumeamua kuvunja timu zote na kutengeneza timu moja. Kwa hiyo mashabiki wote bashi lote litakuwa timu moja tu ya Gwasa. Na naamini tutafika mbali na dhamira yetu ni kuchukua hili kombe. Kwa hiyo naamini tutafika mbali kutokana na umoja, mashabiki pamoja na timu zote kuamua kuungana. Pale kwenye benchi tuna wachezaji karibia 32 lakini wamecheza wachezaji 15 tu leo. Asante.
Ni dakika 90 za mchezo kati ya Gwasa dhidi ya Ihumwa ambapo umeweza kukamilika katika uwanja huu wa Gwasa na ambapo Gwasa wameweza kuondoka na alama tatu muhimu ikiwa ni mchezo wao wa kwanza. Hii ni Ndondo Cup CFM, mmoja wa wadhamini wakubwa kabisa kwenye mashindano. Tukutane kesho kwenye kiwanja kingine ambapo tutazidi kujuza yale yanayoendelea ndani ya Ndondo Cup.